Bwana, niko na mchambuzi mdogo zaidi nchini Tanzania. Wengine hupenda kumuita Profesa Yusufu, lakini pia wengine hupenda kumuita Dogo Yusufu. Bwana Yusufu, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Mambo yanaenda fresh?
Yeah.
Wekundu wa Msimbazi Simba wamekiwasha siku.
Yeah, unyama mwingi sana.
Umeona? Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba siku ya Jumapili wana Simba Day. Lakini pia nimekuona sehemu bwana unatangaza mpira. Apart from uchambuzi una kipaji kingine pia cha kutangaza mpira.
Yeah, nazo funguo mbili za ziada, naweza kuchambua mpira lakini pia naweza kutangaza, lakini pia naweza kusoma taarifa habari kama kina Salim Kikeke.
Salim Kikeke, uko vizuri mzee?
Yeah, niko vizuri na jamii.
Mashabiki wanasema kwamba huyu dogo anatakiwa aendelezwe bwana, lengo lako nataka ufike kule ukasome uwaandishi wa habari.
Yeah, na ndo ndoto zangu kufikia huko ambako nahitaji na kuwa bora zaidi hapa nilipo. So nahitaji support kuweza kufikia huko.
Bwana, tupe kionjo kidogo. Ashumu natangaza mpira Simba Day. Wekundu wa Msimbazi Simba versus Power Dynamos kutoka pale nchini Zambia. Tupe kionjo kidogo.
Kamwene Tanzania, kamwene ulimwengu wa soka, kamwene jijini Dar es Salaam. Hii ni siku kubwa, kilele cha siku ya Simba Day, timu ambayo imefanya makubwa nje na ndani ya Tanzania. Matarajio ya usajili wa msimu huu ni kufika kule ambako wanahitaji. Malengo ambayo wamejiwekea ni hatua ya fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunamwona mchezaji ambaye amefanya makubwa na kaondoka Luis Jose Miquissone, yuko DNA ya football, Aubin Kramo na MC Fabrice Ngoma wakiongozwa na Judge Jean Baleke. Kubwa kuliko ni Robertinho, namna ambavyo anaitengeneza safu ya ushambuliaji kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Yuko Onana, yuko John Raphael Bocco. Mwamuzi wakati ni Emmanuel Mwandembwa, official ni Ramadhani Kayoko, na anapuliza kipenga kuashiria kwa mechi kuanza. Nikualike kwa mara nyingine, mwongoza majeshi ni Robertinho na atafikisha kwenye michuano ya kimataifa na nje ya Tanzania. Matarajio ni makubwa kutokana na usajili ambao umefanyika na wanaimani na kufika kule ambako wanahitaji kwenye hatua ya fainali, malengo ambayo wamejiwekea. Yuko MC Fabrice Ngoma, ni mchezaji ambaye ana matarajio ya kufanya vizuri, na Aubin Kramo namuona DNA ya football, yuko Jean Baleke jaji mkuu akiongoza safu ya ushambuliaji kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwongozi wa majeshi ya Wekundu wa Msimbazi ni Robertinho Oliveira Brazil ambaye analijua soka kwa undani zaidi. Mwamuzi wakati ni Emmanuel Mwandembwa na anapuliza kipenga kuashiria kwa mechi kwanza. Anaanza Che Malone na Enoch Inonga Baka anacheza na Zimbwe Junior, kwake Sadio Kanouté anacheza na MC Fabrice Ngoma. Atafanya nini? Anaweka ndani kule, anageuza namna gani? Fabrice Ngoma anacheza na DNA ya football. Aubin Kramo anamwaga ndani kule, weka ndani kule, kosa bao la wazi Jean Baleke. Haya, bado Luis Jose Miquissone anamwekea Clatous Chota Chama. Chama baba mzazi, baba mzazi Clatous Chota Chama atafanya nini? Anamwekea Haubin Kramo, weka ndani kule, jaza ndani kule, Jean Baleke. Wow, what a header, what a finish! Ni Jean Baleke anawahukumu Power Dynamos. Mechi iliyopita ni Meddie Kagere alipiga hat-trick, leo ni Jean Baleke anafungua hatua ya kwanza ya magoli akifunga Jean Baleke. Namna gani Power Dynamos wanajichanganya pale.